Odi. Odi. Kwa mzigo wako. Kukuonyesha kwamba mimi siishii tu kuwasaidia chakula mpaka uhai. Huyo hajafa, asikuchanganye, huyo hajafa huyo. Just a point of rest, anapumzika kidogo.
Juma, mwanangu umemfanya nini?
Mimi nina cha kumfanya nini bana? Mimi niwape hela ya kula, niwalipie kodi, ninamfanya nini dogo janja? Huyo hajala. Na kama unavyoona tumbo hilo kama fuko la uzazi. Hajala kitu, unamtesa mtoto na njaa. Nipe mapenzi mtoto ashibe huyo. Unajikuta oh, mimi sijui namjua bwana, sijui nini. Haya, mtoto hajala huyo. Mnakaa hamli, unaringia uzuri alafu hauna lolote. Angalia unapikia kuni. Wewe unaweza kukuta wewe ni mweupe mara 10 ya hapo. Sema unajichafua na makuni. Ishi na sisi ukapikie oven na gas, microwave, gas stove, barasin bana. Mimi naitwa Carlos Protas au Kalinho, Paul Pogba Di Maria. Rest in peace.
Juma, umemtoa wapi mtoto wangu?
Nimtoa wapi mtoto wangu? Mimi nilikuwa kwenye mishe zangu nikakutana na mzoga. Nikaona nikuletee shida zako. Na nilivyomuona pale chini, akili haikuanza kuwasika au kuweweseka. Akili iliwaza tu kwamba dogo hajala huyo. Mimi natembea. Mpe mtoto chakula. Kama huna hela ya kumpa chakula, simu ziite. Call my phone number.
Johnson. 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 Asante. Niambie, ulipatwa na nini?
Mama, nilipokuwa njiani narudi nyumbani, ghafla nika.
Johnson! Mzee wa ovyo. Mambo yote ambayo umenifanyia kuanzia mwanzo, umenidhalilisha mpaka nimepata Johnson. Nimenyamaza. Umeniletea magonjwa ya ovyo kwa mtoto wangu, nimenyamaza. Umenitishia vya kutosha, nimenyamaza. Kwa hili ovyo mwanangu akifa.
Karibu wahidu fuko la nyanya wewe, nitakuja kukunywa supu wewe. Acha mazoea na chali, unaionaje hiyo?
Naona unanikataza kufanya maagizo niliyoagizwa na mkuu.
Sasa kamwambie huyo mkuu wako na wewe wote fuko la nyanya, karibu wahidu, kenge kenge wakubwa nyewe, unaionaje hiyo?
Mkuu kaniagiza kumtoa roho huyu mtoto.
Umtoe roho. Roho la? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kabla hujamtoa roho chali, ngoja nikuonyeshe utamu wake. Unaionaje hiyo? Inapenya.
Kawasimlie na wenzio karibu wahidu wewe. Fuko la nyanya wewe, hizo ni salamu tu, alafu ni mvua za manyunyu. Mkijichanganya wewe na mkuu wako wote nakuja kuwapelekea moto. Karibu wahidu, fuko la nyanya wewe.
Mwanangu akifa utamla nyama. Hujui mimi ni jinsi gani nimepambana kumlea mpaka hapo alipofikia. Hujui nimepitia magumu mangapi ovyo mwanangu akifa utamla nyama. Kwa hatua niliyofikia usifikiri na kuogopa. Kwa umri niliofikia naweza kufanya chochote. Ovyo ukiendelea kuua. Ovyo ukiendelea nitakuua.
Mbona unaniangalia utafikiri unapuliza moto wa msibani? Huyo si ndio ulikuwa unasema anataka kufa? Mbona ana afya tele? Mwanao yupi ambaye akifa unaniua? Mbona unaleta bwaswanu butawaga butamoma nyingi bugalibutilia manji chache? Punguza bwaswanu, huyu si mwanao. Karibu wahidu fuko la nyanya. Takuja kukunywa supu siku moja wewe, karibu wahidu fuko la nyanya wewe. Toka kwangu, toka karibu wahidu, toka toka toka.
Hii vita haijaisha. Bado nitadili na wewe mpaka nijue mwisho wako.
Toka kwangu wewe, usiniletee mashavu utafikiri mpuliza zumuli. Toka karibu wahidu fuko la nyanya wewe.
Mchawi mkubwa wewe.
Kweli naitesa damu yangu mwenyewe. Kweli mimi ni fuko la nyanya karibu wahidu mkubwa. Yaani mimi ni fuko la simenti kweli. Dada wa watu, namfanyia vitendo vya ajabu. Mtoto namtesa ila nyie wakuu mwaka huu. Ami karibu wahidu kweli.